Surprise sana kwangu. Sijategemea kwanza kama mngejua niko hapa, sijategemea kama mngefika, sijategemea ujio wenu. Lakini pia nina furaha, sijui niseme nini. Kitu alichokifanya mdogo wangu Rakim kwangu sio kitu kidogo. Nimefanya vizuri. Mheshimiwa Rais amenipa zawadi ya kiwanja, nikapitia Mwananchi gazeti, Mwanaspoti, wakanipa zawadi ya magazeti kwa kuwa ndo walichojaliwa. Nikapita sokoni kwa ustazi wangu muuza matunda akanipa tikiti kwa kuwa ndo uwezo wake. Na leo ndugu yangu Rakim kaona nilete t-shirt yenye jina langu. Sio kitu kidogo kwa sababu Tanga ina watu wengi. Kwa nini wamekuwa ni hao wanne tu? Kwa hiyo ni kitu cha fahari sana kwangu. Nasema asante sana, lakini pia awe mfano wa kuigwa katika maisha yetu kwa sababu sio kitu kidogo alichokifanya. Niliona video yake wakati analia Steve iliyofungwa, niliona. Ni mzalendo kweli, ana upendo wa ndani, na kama akaweza kufanya kitu kama hichi, yapo mengine makubwa zaidi anaweza kuja kuyafanya hapo baadaye. Wazazi washikamane na watoto wao, kwa sababu mwanzo wake ndo ameonyesha hivi. Mimi sikutegemea kama ningekutana naye, sikutegemea kama angenipa zawadi kama hii, lakini pia hatujui kesho yake atakuja kuwa nani katika vitu vilivyo, ashike njia zangu au awe mchezaji mpira, lakini na imani kuna kitu kikubwa kinakuja mbele yake. Hii ni kama njia tu Mungu anatuonyesha ili macho ya watu wote yawe kwake huyu. Hata kama ingekuwa ni jezi ambayo haiakisi timu, lakini kwa kuwa ni zawadi tena kwa mtu ambaye hakutegemewa, inanipasa niichukue na kuivaa wakati wowote ule napo nitakuwa mazoezi au nje ya mazoezi, kwa sababu ni kitu cha fahari kwangu. Mimi nasema nafurahi sana, hata ingekuwa ya timu yoyote ile. Hata ingekuwa mimi niko katika chama, ningesema ya chama fulani, ningevaa kwa sababu kaniletea ndugu yangu kwa mapenzi. Mimi nitasupport Stella akiwa mchezaji mpira nitasupport, lakini akiwa kwenye ngumi nitamshikilia mpaka afike, kwa sababu najua njia nyingi za kupita kuliko kwenye mpira. Kwa ndoto zangu na nategemea kuja kuyafanya mbeleni, natumai siku nyingine nikiitwa Ikulu nitaingia nayo. Zaidi ya jumba nililovaa juzi, lakini nitakuwa nayo Ikulu.
Nimekabidhi ka Mwakinyo aendelee kuwa Simba. Karibu Simba na uendelee kuwa mshabiki wa Simba ili uwe bingwa.
Nilipelekea mimi kumtafutia zawadi amletea kwa sababu niliona mimi huwaga na support kila mwanangu ambacho anakipenda. Kwa hiyo alipomuona tu kwenye TV na akajua ni mtu wa Tanga, akaniambia mama, naomba kaka Mwakinyo akija unipeleke. Nikamwambia sawa. Na kuishia hapo. Amelala juzi, sijui mwenyewe amemuona wapi, mimi sijui kama una tattoo, eti una tattoo kaka?
Hapana.
Sijui amemuona hii alivyobana hivi, akachukua peni akaanza kujichora chora, eti mimi nataka niwe kama kaka Mwakinyo.
Wakina dada wameniambia.
Unaona? Kwa hiyo nikajua tu ameshapata ule ushabiki, umeona? Kwa hiyo nikaona katika hali ya kumsupport afurahi. Mimi niwaga mara nyingi na support, naheshimu sana furaha ya mtoto wangu. Kwa hiyo nikamwambia okay, basi tutatafuta siku tutaenda kumuona ukampongeze. Mimi anipi usumbufu kwa sababu vitu vingi anavitafuta mwenyewe, simfundishi. Kwa hiyo unajua mtu anayekupa usumbufu ni yule ambaye anakuambia nielekeze kitu fulani. Lakini huyu anaweza kuongea kitu mwenyewe pia ukashangaa kwamba yani amekitoa wapi au imekuwaje. Kwa hiyo ina maana ni vitu ambavyo yeye mwenyewe anavitafuta kwa sababu ya ushabiki wake. Kwa hiyo mimi kiukweli hanipi usumbufu. Usumbufu anaonipa ni pale timu yangu ya Yanga inapocheza. Hapo ndio usumbufu ananipa. Kama leo hivi tumeondoka, nashukuru nimeondoka naye kwa sababu alishaanza kututania.
Mimi siku zote dua zangu nakuwa naiombea sana Tanga yangu na Tanzania, tukiwa mbali naiwakilisha Tanzania, lakini tukiwa ndani ya Tanzania Tanga kwanza. Kwa hiyo napenda kuona Tanga kunanyanyuka watu wengi ambao wanaitangaza Tanga vizuri. Naamini Rakim kwa nafasi zake anazozitaka kwenye moyo wake, lakini ipo siku atakuja kuwa mtu tajika sana duniani. Ndoto yangu inaniambia hivyo kwa namna ya kitu alichokifanya kwangu sio kidogo, lakini pia sio kikubwa sana, lakini pia wengine hawakuweza kukifanya. Kwa hiyo ni fahari sana kwangu. Asante sana.